Mada hii ya baraka katika wakati huu tumeonelea tuizungumze na tutaendelea kuizungumza kwa sababu wametokea watu dhahiri sasa wakaizungumza na kuitetea na kuonyesha kwamba wao ndio wana ufahamu mzuri sana. Na watu wa bid'a wengi sasa hivi kimbilio chao au kimbilio lao ni kitabu kinachoitwa Mafahimu Yajibu an Tusahhaha, si ndio? Kwa ndio maana wale wengine ufahamu, tatizo ufahamu, kuona wanazungumza wametokea huko. Lakini sisi tunawaambia bwana salafiyun, sisi tuna wanawachuoni bwana, na wanawachuoni wetu wamefanya kazi kubwa. Ukiona zote zile kelele wako sehemu wanaokimbilia, twazijua, yani maficho yenu twayajua, tutawafichua. Na hicho kitabu bwana kimejibiwa. Juzi niko pale maktaba ya Bukhari, amekuja mtu pale, bwana kitabu cha mafahimu kipo. Akasema silaha ya mambo hiyo ni silaha hiyo. Sasa bwana kitabu hicho kimejibiwa na mwanachuoni yuko hai, Sheikh Saleh bin Abdul Aziz Ali Sheikh. Kitabu chake hichi bwana amekita kama hawa ni mafuhumu yataka kusahihishwa, yeye anasema hadhihi mafahimuna. Basi kitabu hichi hapa, hayo ndo mafuhumu yetu sisi masalafi ahlus sunna. Hii ni raddi ala kitabi mafahim yajibu an tusahaha li Muhammad Alawi al-Maliki. Kwa hiyo usiokajua labda vile mkiambiana labda kuna kichaka fulani mmejificha hatukijui, tukijua na utavitia moto vichaka vyote. Kuna wengine wameandika sijui kadha. Sheikh Rabi pia amejibu bara'atu sahabati al-akhyar min tabarruki bil amakin wal athar. Sheikh Rabi, tunazo nondo zipo, silaha zipo. Silaha hizi kama vile ile fimbo ya Musa ya meza vile vijinyoka nyoka vyote, silaha hizi za meza vinyoka nyoka vyote vile vya wachawi wa Farao. Kwa hiyo wale wanafunzi mko wengi, vitabu bwana hivyo watu wataka kununua mwenavyo. Na tuwaambia pia watu wenye hela bwana, vitabu bwana vyahitajika bwana, tengezeni maktaba bwana. Mwingine hela mnazo, masalafi mnazo hela, mnazo kwenye akaunti. Wekeni maktaba mijini humu, wekeni, ekezeni. Hizo ni wakfu. Tukija kama humu mjini unaingia maktaba tu unafanya bahthi. Vitabu ni ghali, hatuna uwezo wa kununua vitabu sisi. Lakini mkiwa na hela mnafanya kidogo kidogo, mwaka huu vitabu vya milioni 10 mnanunua, mnatengeneza maktaba yenu mjini hapa. Mbona maduka majumba mnajenga ya ghorofa? Au wafiri hatuwajui kama majenga majumba ya ghorofa, mafungua maduka. Tunajua tukisema hivi pia kuna mtu asema akanikusudia mimi. Sasa sisi tutakuja kuwataja kabisa, hela mnazo, msitudanganye. Hawa wanafunzi vitabu kama hivi wengine hawawezi kununua, lakini kuna maktaba siku Alhamis na Ijumaa wanaingia maktaba huru, sio maktaba ya shekhe, maktaba ya markaz. Ukienda afungua nao fulani kasafiri, maktaba huru, watu wanalipwa. Kuna aminu wa maktaba pale, watu wanakwenda wanasoma. Miji tayari ina nashati kubwa ya wanafunzi. Kwa watu wenye hela towapa hiyo fursa hiyo ya pepo, ni wakfu hiyo. Msitununulie sisi, wana pia wana tutafaidi. Bwana hebu pita pale maktaba ya Bukhari, chukua vitabu vya milioni 2 nitalipa. Waona tutafaidi. Tengeneza maktaba iwe ya watu wote mjini. Ndio miji ya watu, watu wakienda kuna maktaba wanasoma. Hawa masalafu tukiwaambia vitabu wengine hawezi kuvinunua. Kuna vijana, bwana hicho nitakipata kwa soft copy, hicho hatupata. Hakipo hichi kwenye soft copy.
Hiyo jumla i'tiradhia la mahalla laha min al-i'rab. Hiyo ilikuwa ya matajiri wenye hela, kuna kujenga misikiti, kuna kuchimba visima, na kuna jambo la maktaba. Hii wakfu katika ilmu watu wengi wameipuuzia, lakini watu wanatoa wakfu katika vitabu. Na ukiona mashekhe maulama wana vitabu, huu msikiti inawezekana ni mdogo maktaba yake. Uzani yule shekhe alikuwa na uwezo wa kununua vitu vyote vile. Watu wananunulia vitabu mashekhe, vitabu hivi someni, someshe watu, mueneze ilmu. Ndio hiyo, msione vyaelea. Kwa nini mnakaza kusifia bwana wale mashehe kula fi mashehe wale wana watu kama nyinyi? Nyinyi mko radhi mtu ununue gari 7 au ujenge nyumba 5. Nafikiri wale mashehe wale wana watu kama nyinyi. Hamjanielewa nikasema hivyo. Na utaona shekhe mdogo anatema tu. Tema yule usione vyaelea vimeundwa, kaundwa yule kaundwa. Naingia kwenye maudhui sasa. Baada huo utangulizi, tumeona umuhimu wa mada hii kuzungumzwa na watu kufanya juhudi za maksudi, hasa mashekhe na maduati kupambana. Mapambano yanahitajika hasa katika mlango huu wa tauhidi na dhidi ya shirki. Watu wa bid'a wana nafasi kubwa katika mitandao na nafasi kubwa katika jamii, misikiti mbalimbali wanapita, wanatawanya mambo haya yasiyokuwa ya sawa, wakidhaniwa na watu wamesimama katika haki. Albaraka katika lugha ya Kiarabu ni aziada wa namaa. Rejea vitabu vyote vya lugha, maqaisi lugha, lisanu al-arabi, al-ainu ya al-Farahidi, nenda katika tahdhibu lugha ya Muhammad ibn Ahmad al-Azhari na vitabu vingine. Na neno albaraka limechukuliwa kutoka katika buruki al-ba'ir, kule kuanguka kwa ngamia akadondoka chini katika ardhi. Au neno hili limechukuliwa kutoka katika birikatul ma, birika la maji, birika la maji. Kwa hiyo ikiwa mimburuki al-ba'ir yajulisha juu ya luzum, kulazimu sehemu na kudumu. Na ukichanganya kuchukuliwa kutoka birika ya maji ni ile ijtimaa. Birika ni sehemu ambapo maji yanakusanyika kwa wingi. Kwa hiyo utaona neno hili ni aziada wa namaa, ni ziada na kukua katika kheri, kuthibiti, kudumu, kuendelea, ndo maana ya baraka. Na amesema mwana wa chuoni Al-Fairuzi Abadi, walbarakatu maanaha thubutu alkhairi alilahi fi shay, ni kuthubutu na kupatikana kheri ya Allah kwenye kitu chochote. Hiyo inaitwa baraka. Amesema Ibn Ashur Muhammad Tahir, albaraka anasema kathratul khairi wa namauhu, ni wingi wa kheri na kuongezeka na kukua, ndio baraka. Twende katika atabarruk. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo tuna dua mfano ile kwenye kunut, wabarik li fima a'taitani, si ndio? Allah atubariki katika vile alivyotupa. Na unaomba Allah akuzidishie kheri, vikue, viwe na mafanikio, au sio bwana? Naam. Atabarruku sasa Ni nini? Atabarruku manake huwa talabu alhusuli ala alkhairi alladhi ja'alahu Allah fi ba'd makhluqatihi. Atabarruku ni kule kuhitajia kuipata ile khairi ambayo Allah ameijalia kwa viumbe, baadhi ya viumbe vyake, ndio kutabarruku. Kwa bwana, tumekuja kutabaruku kwa wali, tumekuja kutabaruku kwa shekhe. Kwanza tutabaruku bwana na koti la shekhe mtu analivaa, ipo hiyo. Maana yake unataka kheri aliyokuwa nayo.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.